Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tukimtakia swala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, tukiwa tunaendelea na majalisi zetu, vikao vyetu vya ilmu, tukiwa tunabainisha na kuzungumzia ushia na mambo mapotofu ambayo yanapatikana katika firqa na kundi hili la ushia allati tantasibu ila alislami zuran. Sasa baada ya kunukuu tuliyonukuu, amesema Sheikh Said Raslan hafidhahullahu ta'ala, waqad tarattaba ala aqidatihim alfasida fi al-imama wa fi ismati al-a'imma, na hakika imepatikana na kupandamana juu ya ile itikadi yao iliyoharibika katika uimamu na katika ile isma ya maimamu, yani isma kwa maana vile wanavyodai kwamba maimamu wamekingwa na makosa. Khamisan, kwa nukta ya tano sasa ambayo imepatikana kutokana na itikadi yao hiyo, takfiru man la yu'minu biwilayati al-a'immati al-ithnai ashara, ni kumkufurisha yule ambaye haamini uongozi wa maimamu 12 wa Kishia. Na wale maimamu kama tulivyoeleza katika vikao vilivyotangulia kwamba wao wana itikadi imamu wa kwanza baada ya mtume moja kwa moja ni Ali ibn Abi Talib, kisha aje Al-Hasan, kisha aje Al-Husaini wa hakadha. Kwa hiyo sisi hatuamini maimamu hao. Sisi tunachoamini kwamba baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kiongozi ni Abu Bakr, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Wao ule utaratibu walioweka wa maimamu 12, sisi hatuamini hivyo. Kwa hiyo sisi kwa mashia ni makafiri, na haya tutayathibitisha kupitia katika maneno ya wanachuoni wao ambao wanawategemea. Na mshia hawezi akawakataa wanachuoni hao isipokuwa kufanya taqiya au akataka tule ushia usijulikane. Qala raisu muhaddithihim, qala raisu muhaddithihim Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi al-Qummi al-mulaqab indahum bis-Saduqi. Amesema raisi wa watu wa hadithi wa Mashia ambaye akiitwa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi al-Qummi. Al-Babawayhi al-Qummi huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Kishia, bali wamempa laqab wakimuita bis-Saduq, kwamba huyu ni mtu mkweli. Yani anachokizungumza kwa maana ni mtu ambaye wao wanamzingatia ni mtu mkweli. Anasema kama ilivyokuja katika al-i'tiqadatu ya al-Qummi, anasema hivi: wa'tiqaduna, na itikadi yetu sisi Mashia, fi man jahada imamata amiri almu'minin, kwa yule ambaye amepinga uimamu wa amiri wa waumini, wakimkusudia Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam, lakini pia wal a'immati min ba'dihi alayhi salatu wassalam, na maimamu waliokuja baada ya Ali juu yake swala na amani alayhi salatu wassalam, annahu kaman jahada nubuwata jami'il anbiya'i, kwamba huyo ni kana kwamba yani, ni mfano wa mtu ambaye amepinga unabii wa manabii wote. Ukipinga wewe uimamu wa Ali ukaitikadi kwamba imamu baada ya mtume ni Abu Bakari, wewe unahesabika kwa mashia kwamba umewapinga, ni sawasawa umewapinga manabii wote. Kwa hiyo sisi wa mashia tunazingatiwa kwamba ni sawasawa tumewapinga manabii wote. Wa'tiqaduna fi man aqarra bi amiri almu'minin, na itikadi yetu sisi mashia kwa yule ambaye atakiri uamiri na uongozi wa kiongozi wa waumini kwa maana wa Ali, wa ankara wahidan min ba'dihi min al-a'imma, na akampinga mmoja baada ya Ali katika maimamu waliokuja baada yake, annahu bimanzilati man aqarra Jamii al-anbiya, kwamba huyu yu katika daraja yule ambaye atakiri manabii wote. Wa ankara nubuwata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akapinga unabii wa nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maelezo haya Mashia tayari ishatosha kwamba sisi kwa Mashia si Waislamu, sisi kwa Mashia ni makafiri, kwa sababu sisi tuna itikadi kwamba baada ya mtume kiongozi ni Abubakar. Hatumuitikadi Ali kwamba ndiyo kiongozi baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa maneno haya Babawaihi al-Qummi almulaqabu bisaduq inda Shia, sisi ni makafiri kwa wao. Sasa gharibu sana kwamba Muislamu akasema hawa ni wenzetu. Ni wenzetu kwa mfumo gani? Sababu wao wanatuzingatia sisi ni makafiri. Haya ni maneno ameyataja Al-Qummi, yani Babawaihi Al-Qummi katika kitabu hicho kinaitwa Al-I'tiqadat, ambayo ni safha na nyaraka ya 103. Tunamchukua mwanachuoni mwingine wa Kishia akiitwa Al-Maqamaniyu. Waqala Al-Mamaqaniyu, amesema Al-Mamaqaniyu almulaqabu indahum bil'allamati thani, amesema mwanachuoni wa Kishia huyu akiitwa Al-Mamaqaniyu, anasema wa ghayatu ma yustafadu min al-akhbari, na kikomo cha kile cha jambo ambalo linapatwa faida katika habari, katika riwaya zilizokuja, jarayanu hukmi al-kafiri, ni kupitisha hukumu za kafiri, wal mushriki, na hukumu za mshirikina, fil akhirah, huko akhira, ala kulli man lam yakun ithnai ashari, kwa yule ambaye hatakuwa ni mshia ithna asharia. Kwa maana habari ambazo zimekuja na riwayati ambazo zimekuja katika vitabu vya Kishia zinafidisha kwamba yule ambaye si mshia anayeamini maimamu 12 itakiwa huyo huko akhera atazingatiwa yeye ni kafiri, tena ni mshirikina. Kwa hiyo wewe hata ukiona kwamba hawa ni wenzetu, tupiga maulidi, tufanya kitu gani, lakini yeye kwa sababu unasema kiongozi baada ya mtume ni Abubakari, wewe anaona ni kafiri, ni mshirikina wewe, na kule akhera wewe itakiwa uchomwe kwa sababu ni mshirikina. Kwa hiyo sisi kwa mashia wanatuzingatia sisi ni washirikina, sisi ni makafiri. Hayo ameyataja Al-Mamaqaniyu katika kitabu ambacho kinaitwa Tanqihu al-Maqali, Tanqihu al-Maqali. Maneno mengine ya mwanachuoni wa Kishia, waqala al-Kashaniyu, amesema al-Kashani, wa man jahada imamata ahadihim, na yule ambaye atapinga uimamu wa mmoja wao, kama sisi, sababu sisi tushapinga uimamu wa Ali, kwa maana hatuitikadi sisi imamu baada ya mtume ni Ali, tunasema ni Abubakari. Kwa yule ambaye atapinga uimamu wa mmoja katika maimamu wao, fahuwa bimanzilati man jahada nubuwata jamii al-anbiya alayhim salatu wassalam, huyo yupo katika daraja yule ambaye atapinga unabii wa manabii wote. Kwa maana sisi tunazingatiwa kwa wao, kama yani manzila yetu kwa mashia ni kana kwamba tumewapinga manabii wote. Sasa haya wenzetu hao, na mtu anompinga nabii wa Allah la shaka kwamba huyo amekufuru. Baada ya hapo namtaja mwanachuoni mwingine, waqala Muhammadu al-Baqir al-Majlisi, amesema Muhammadu al-Baqir al-Majlisi. Al-Majlis ana kitabu mashuhuri kwa mashia kiitwa Biharul Anwari. Anasema hivi: i'lam, tambua, anna itlaqa lafdhi shirki wal kufr, kwamba kuliachia neno la ukafiri na ushirikina, ala man lam ya'taqid, kwa yule ambaye hatuitikadi imamata amiri lmuminin, uimamu wa kiongozi wa waumini ambaye ni Ali, wal a'immati min waladihi, na maimamu ambao wanatokana na watoto wake alayhi salatu wassalam, wafaddala alaihim ghayrahum, na akawafadhilisha juu yao wasiokuwa wao. Kama sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa twasema wazi kwamba mtu bora baada ya mtume ni Abubakari. Sasa maneno hii hukumu ambayo inashushwa hapa inatuhusu sisi. Kwa hiyo wafadhala alaihim ghayrahum, na akawafadhilisha juu ya maimamu 12 asiyekuwa wao, yadullu ala annahum mukhalladuna fi nnari, inajulisha kwamba watu hao watakaa motoni milele. Kwa hiyo sisi ambao tuamini Abubakari ni mbora kuliko Ali, Na Abubakar ndo anastahiki khilafa kuliko Ali, twahesabika kwa mashia tutakaa motoni milele. Na maneno haya si kwamba tuyataja kwenye vitabu vyetu, ni vitabu vya kishia, kwa sababu kitabu Biharul Anwar cha Al-Majlisi ambao ni mjeledi wa 23 ambao ni safha ya 390, kitabu cha kishia, ndio wanaeleza maneno haya. Hawa si wenzetu sije. Waqala Al-Khu'i, amesema Al-Khu'i ambaye ni mwanachuoni wa kishia hivyo hivyo. Al-Khu'i au Al-Khu'i anasema hivi, la shubhata fi kufrihim, hakuna shubha yoyote katika ukafiri wao, yani almukhalifin, kwa maana wenye kukhalifu. Lianna inkara alwilayati wal a'immati, kwa sababu kupinga ule uongozi na wale maimamu, hata liwahidin minhum, hata kumpinga kiongozi mmoja katika wao, walitiqada bikhilafati ghairihim, na kuitikadi ukhalifa wa wasiokuwa wao, wa bil aqaid alkhurafia, na itikadi za batil, kaljabri, kama vile itikadi ya aljabri wa nahwihi, na mfano wake, yujibu alkufra wazandaqa, jambo hilo linawajibisha ukafiri na unafiki. Watadullu alayhi alakhbaru almutawatiratu aldhahira, na zinajulisha habari kwa maana riwaya zilizokuja kwa wingi kabisa zilizokuwa wazi, fi kufri munkiri alwilaya, kwa ukafiri wa yule mwenye kupinga ule utawala na ule uimamu wa maimamu 12. Kwa sisi kwa mashia wanatuzingatia ni makafiri. Sasa ni ajabu sana anaposimama shekhe au Muislamu asema wale wenzetu twafanya nao kadhaa na kadhaa, wale si wenzetu kwa maneno yao. Waqala al-Majlisi, na amesema Al-Majlisi, tukimalizia darsa yetu na maneno ya mwisho ya Al-Majlisi, taban ametaja Majlisi, tutamalizia maneno ya Al-Khomeini ambaye ni katika wanachuoni wa Kishia hawa ambao wanawategemea. Anasema hivi, waqala Al-Majlisi, amesema Al-Majlisi, ittafaqat al-imamiyatu, wameafikiana ash-Shia al-Imamiyya al-Ja'fariyya al-Ithna Ashariyya ala anna man ankara imamata ahadin min al-a'imma, juu ya kwamba yule ambaye atapinga uimamu wa mmoja katika maimamu 12, wajahada ma aujabahu Allahu ta'ala lahu, na akapinga kile alichokiwajibisha Allah kwa huyo imamu, min fardhi taa, katika kufaradhisha taa ya huyo imamu kwamba kumtii ni lazima, fahuwa kafirun dhallun mustahiqun alkhuluda fi nnari, huyo ni kafiri, ni mtu aliyopotea, anastahiki kukaa motoni milele, mwenye kupinga uimamu wa mmoja katika maimamu wao, kama vile sisi tunavyompinga Ali kwamba Ali si kiongozi baada ya mtume. Kiongozi baada ya mtume ni Abu Bakar, kiongozi baada ya Abu Bakar ni Umar, kiongozi baada ya Umar ni Uthman. Sasa wao mfumo wao, kiongozi baada ya mtume ni Ali, kiongozi baada ya Ali ni Al-Hasan, kiongozi baada ya Al-Hasan ni Al-Husain, kiongozi baada ya Al-Husain wa hakadha. Anakuja mtoto wa Hussein mpaka maimamu wanakamilika 12. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatuitikadi hivi, sisi twazingatiwa jamaa, tutakaa motoni na mashia. Sasa hao wenzetu hao, wao wenzetu kivipi? Hawa si wenzetu. Waqala al-Khumaini, wamesema Al-Khumaini ambaye ni mshia huyu, na maneno aliyoyataja hapa ya Al-Majlisi amekuja katika Biharul Anwar ya Al-Majlisi mjeledi wa 200, mjeledi wa 23 safha ya 391. Waqala al-Khumaini, amesema al-Khumaini, wal akhbaru fi hadha al-mawdhu'i, na habari yani riwaya na hadithi zilizokuja katika maudhui hii, wa bihadha al-madhmuni, na kwa maana hii, kathiratun, ni nyingi, wayustafadu min majmu'iha, na hupatwa faida katika mkusanyiko wake, anna wilayata ahli albaiti alayhim salatu wassalam, kwamba ule uwali ule uongozi wa watu wa nyumba ya Mtume, shartun fi qabuli al-amali inda Allah, ni sharti la kukubalika matendo mbele ya Allah. Sasa ikiwa wewe huitikadi maimamu 12, matendo yako yatakubalika vipi? Kwa maana wewe ni motoni, kwa sababu unaenda mbele ya Allah huna matendo. Kwa sababu ili matendo yako yakubalike uamini maimamu 12. Hivi anazungumza Al-Khomeini wazi wazi. Bal huwa shartun fi qabuli al-iman billah, bali kule kuitikadi wale maimamu 12 ni sharti katika kukubaliwa imani ya kumwamini Allah. Ili uhesabike wewe ni umemwamini Allah, uwaitikadi maimamu 12, Abubakari na Umar na Uthmani, usiwaitikadi kwamba hawa ni kitu, si viongozi. Uwaitikadi viongozi 12, wewe ndio utakuwa unahesabika ni mu'min.
Kwa sisi tunaamini kwamba sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa ambao tumesimama na kusema kiongozi baada ya Mtume ni Abubakar, kiongozi baada ya Abubakar ni Umar, kiongozi baada ya Umar ni Uthman, kiongozi baada ya Uthman ni Ali. Sisi kwa wao si waumini, si Waislamu. Sasa ni gharibu Muislamu kiba kilo 2 ya mchele uanza kukimbizana tena maulidi. Maulidi yapi sasa? Wewe unadanganywa na watu ambao wana maneno ambao hawakuitikadi wewe Muislamu. Yaani wanajua tu pale kama wakupa ule mchele kama wampa Yahudi tu. Kwamba hebu kuna huyo Yahudi, hebu mpe kilo moja ya mchele Yahudi. Si Muislamu. Na haya maneno ya wanachuoni wao wao, sio sisi. Wanabii al-akrami, na pia huku itikadi huu wanabii al-akram sallallahu alaihi wasallam, na nabii aliyokarimiwa mkarimu, nabii aliyokuwa mtukufu, ili uhesabike wewe wamwamini mtume, uamini maimamu 12. Wa min ajli aqidati ar-rawafidh fi al-imamati, kwa sababu ya aqida ya mashia katika uimamu, wa fil a'immati wa ismatihim, na kwa wale maimamu wao na kwamba wamekingwa na makosa, kafaru ahla sunnati, wamewakufurisha watu wa sunna, wastabahu dimaahum wa amwalahum, na wamezihalalisha damu zao na mali zao. Wewe kwa Shia kuuawa halali, yaani mashia wakiwa na dola sisi hatubaki. Hata akikuita wana maadamu asema Abubakari ni kiongozi baada ya mtume, hata akuita kwenye ubwabwa, ujue wewe baada akiwa na dola Shia, wewe lazima uawe, damu yako ni halali, lakini kadhalika na mali zako. Kwa hiyo hawa si wenzetu. Naktafi bihadha alqadr, nasalu Allah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittiba' wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinaba. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.